Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Naam, hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amri hii kwa heshima ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akhiru anbiya wal mursalin, mtume wa mwisho, na heshima kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona sifa zake zimejaa katika Qur'an. Sifa za mtume wetu Muhammad zimejaa katika Qur'ani, lakini dini ya Kiislamu ni dini ambayo ina wepesi wa kufahamu na dini yenye kukubaliana na akili na kukubaliana na maumbile yetu tulivyoumbwa. Hidaya ya Qur'ani, maelekezo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu yaliokuja katika Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanakwenda tamaman kama tulivyoumbwa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kitu muhimu katika vyote hivi at-tauhid. Kitu muhimu ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndio peke yake anastahili kuabudiwa. Uislamu ni mwepesi sana. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Na maana yake ni alhamdulillah. Kuhimidiwa kote kuna mstahiki ya mwenye Allah. Kusifiwa kote kuna mstahiki ya Allah mwenye peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiyo Rabbil Alamin. Yeye ndiyo Mola na mlezi wa viumbe vyote. Yeye ndiyo aliyeviumba viumbe vyote. Kwa hivyo kuna mambo mawili tu. Jambo la mwanzo, vitu vyote vilivyoumbwa, ikiwa binadamu, ikiwa malaika, ikiwa jini, ikiwa wanyama, ikiwa ndege, ikiwa venye roho, visivyokuwa na roho, vitu vyote hivi vimeumbwa na Allah. Kwa hivyo kuna Allah na kuna nini na viumbe vyote vilivyobakia, alalamin. Na viumbe hivi kama alivyoviumba basi anavitazama mpaka ishe muda wake. Kwa hivyo ana Rabbi, huwa Rabb, Mola na mlezi, anavilea na kuipa kila kinachohitajia. Madha amekuleta duniani atakupa riziki yako, na kila aliyemuumba akamleta duniani basi ana riziki yake. Ukijua wewe namna gani anakuipata hujui, si muhimu. Muhimu kwamba hajamleta kiumbe hapa akamwacha hivi hivi, akamuonesha. Mwenyezi Mungu ameumba na fahada akakiongoza na kukielekeza kile alichokiumba. Na sisi ndio tumeumbwa binadamu tukafanya ndo bora zaidi kuliko viumbe vyote vingine, pindipo tukimtii na tukatekeleza maamrisho yake. Mwenyezi Mungu ametukirimu sisi binadamu, walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu binadamu kama anavyosema mwenyewe Mola, na kutukirimu wakatufanya sisi bora kuliko viumbe vingine kwa kutupa akili, alafu kisha akataka tubebe dhamana kubwa aliyotupa, nayo ni kuiendesha hii ardhi. Na kwa hivyo akataka tumwabudu yeye tu na tufanye haki, wazinu bilqistas almustaqim. Mwenyezi Mungu ameinua mbingu alafu ameweka mizani, kwa hivyo na nyinyi msipoteze katika mizani, mweke kama alivyotaka Mwenyezi Mungu, mtekeleze. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja peke yake, hajagawika wala hakuna Mungu mwingine wasaidizi wake, kwa sababu ukitia kwamba Mungu ana wasaidizi mshamtia upungufu Allah. Na ndio kwa maana wengine wanaabudu miungu chungu zima inamsaidia Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, haingia akilini. Ikiwa Mungu anastahili kuabudiwa ni yule mwenye uwezo wa kila kitu. Na kwa hivyo sifa za Mwenyezi Mungu zinaingia katika surati Al-Ikhlas. Ikiwa Mungu anaingia katika sifa ya ikhlas hizi, huyo ndo anastahili kuabudiwa. Qul huwa Allahu ahad, sema ni yeye tu Allah. Al-ahad huwa al-wahid al-ahad. Al-wahid ni mmoja peke yake, hakuna wawili. Wal-ahad Ni mmoja peke yake asiyogawika ya sehemu tatu, thalithu thalatha, kama walioabudu wenzetu hawa miungu mitatu, mtoto Mungu mtoto, Mungu Roho Mtakatifu, na haiwezekani, kwa sababu Mungu lazima awe mmoja. Huyu binadamu kazaliwa, alikuwa akila anakifanya vitendo vya kibinadamu, vipi atakuwa na nguvu, atakuwa kama Mungu? Na alafu Mungu kajigeuza binadamu, vipi ataacha cheo kikubwa cha uungu akajipa cheo cha binadamu dhaifu na mwenye na mwenye kuto kujua kwa ukamilifu? Allah anajua kila kitu. Kwa hivyo lazima awe Allahu awe ahad, mmoja si wawili, mmoja si anayegawika. Ndio utaona Allahu wahid ahad, wahid mmoja si wawili, ahad mmoja si kwa nusu au robo au thuluth, kamili, sio? Qul huwallahu ahad Allahu samad, as-samadiyya lillah, yani kwamba Mwenyezi Mungu ni mkwasi kama unavyosema. Mwenyezi Mungu ni ana kila kitu, hahitaji chochote kwa kiumbe yoyote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekamilika wasfa wake, mwenye uwezo kila kitu, mwenye kuwa nacho kila kitu, la hahitaji kitu wala hana upungufu wala chochote. As-samadiyya lillah, lam yalid wa lam yulad, hajazaa wala hajazaliwa. Kwa hivyo Mungu anayezaliwa si Mungu. Ikiwa binadamu yote aliyofanya Mungu kabla, basi wote wanadanganyana tu. Haiwezi kuwa Mungu mwenye kuzaliwa, yaani kabla hajazaliwa hakuwa Mungu. Mungu kaanza kwa muda fulani, kuna viumbe vingine vishamtangulia. Mungu yuko kabla haujaanza wakati, na baada ya kutokwisha wakati atakuwepo kabla na baada, min al-azal ila al-abad, min al-azal ila al-abad, hana mwanzo hana mwisho. Huwa Allah, huwa as-samad, lam yalid wa lam yulad. Alafu sifa nyingine ni kwamba walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna mfano wake kabisa. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Hapo utakaomfikiria Mungu kaka hivi au umbo lake kama hivi hivi, basi wewe si Mungu. Yeye yuko kinyume na vile unamfikiria. Kila unamfikiria Mwenyezi Mungu amekaa vipi, basi yeye kinyume chake. Na hiyo ndiyo iman sahihi. Laisa kamithlihi shay, laisa kamithlihi shay, hakuna chochote mfano wake. Wa huwa samiul basir. Huyo ndo Allah. Akiingia katika sifa hizi nne za sura al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, basi hapo ndio alikuwa Mungu amekamilika. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu, soma qul huwallahu ahad na ichambue maana yake, ujue neno baada neno na makusudio huyo Allah. Kwa hivyo dini yetu ya Kiislamu tunamwabudu Mungu mmoja. Mungu mmoja ndiye Mungu aliyeumba kila kitu na ndiye mweza kila kitu, na amri yake akisema kun fayakun, inakuwa hapo hapo. Huu ndio uwezo wake, elimu yake imekamilika, haina pungufu, uwezo wake umekamilika, hakuna jambo linalomshinda Allah. Na kwa hivyo Allah alipomuumba binadamu akampa mwongozo, akamwongoza kuanzia Adam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna umma uliokuja isipokuwa Mwenyezi Mungu ameleta mjumbe wa kuwafahamisha namna gani wa kumwabudu, ili wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini wamekuja mashetani binadamu tele, wakawapoteza watu, wakawadanganya, wakawafanya watu waabudu moto, watu waabudu wanyama, watu waabudu masanamu, watu waabudu binadamu, watu waabudu jua, watu waabudu mwezi, watu waabudu kila kitu, na yote ni upotofu tu. Na kwa hivyo utaona anayeabudu jua kwa sababu liko juu, kwa sababu linang'ara, sababu likiondoka, mimi simpendi Mungu anayeondoka, nataka awe moja kwa moja, au sio? Kadhalika mwezi. Hivi ndivyo alivyokuwa anafahamisha Nabii Ibrahim au kaumu yake kwamba msiabudu jua wala mwezi wala nyota. La, mimi nageuza uso wangu kwa yule Mola, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh, yule aliyeumba mbingu na ardhi naelekea kwake. Kwa hivyo alipokuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kama alivyoumbwa watu wengine kwa baba na mama. Watu walioona kwamba Nabii Isa alayhi salam wakampashika uungu kwa sababu amezaliwa bila baba, Amekuja kwa mama tu hivi hivi, kwa hivyo akamwita the son of God, mtoto wa Mungu. Allah anasema katika Qur'ani, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Ha? Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mfano Isa kwake Allah, kwa uwezo wake Allah, kwa kun fayakun, mfano wake Isa kwa Allah ni kama Adam. Ni tofauti? Amemuumba kwa udongo na yeye pia kwa udongo, kisha akamwambia kuwa binadamu, akawa akapuliziwa roho Bibi Maryam akamzaa mtoto. Lakini ukitizama kwamba miujiza kwamba kwa sababu kazaliwa bila baba, na yule aliozaliwa bila mama Bibi Hawa, na aliyomtangulia kabla yake pia, na yule Mungu mwanamke basi, astaghfirullah, na alokuja duniani bila baba wala mama Adam, kamuumba kwa mchanga tu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya ayuha nnas, enyi watu, annidaa linnas jami'an, wito kwa watu wote. Ya nnas ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ambaye alikuumbeni nyote yenye kutokana na nafsi moja. Nani? Adam. Alimuumba kutokana na nini? Na udongo. Wa khalaqa minha, min hadhihi nafs, kutoka kwa nafsi hii ya Adam, khalaqa minha zawjaha, akamuumba kutokana na nafsi hii partner wake Bibi Hawa, au sio? Wa khalaqa minha zawjaha, na kutokana na wawili hawa Adam na Hawa, wabatha minhuma min alithnain, min Adam wa Hawa, wabatha, akaeneza, minhuma, kutokana na Adam na Hawa, rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake kadhalika wengi. Ulimwengu wote umeumbwa kwa mwanamke na mwanamume, dhakar wa untha, male and female. Kwa hivyo ukiwacha hawa wawili watatu, Adam, Hawa, Isa, waliobakia wote wameumbwa kwa nini? Kwa mke na mume. Asije mtu akasema mimi mke wangu kazaa bila kuingiliwa hivi hivi, la, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu kaweka sababu ya mtu yeyote kuzaa ni lazima awe na mume. Lakini hizo hoja nyingine, kwa nini vipi, kwa nini Adam kaletwa bila chochote? Kwa nini Hawa kaja kutokana na Adam basi? Na kwa nini Isa kaja kutokana na mama tu Maryam? Hii atakuonesha uwezo wake Allah. Possibility za kuja binadamu duniani ama aje bila baba na mama, fursa namna za kuja binadamu ni ambaye anaweza kufanya ni Allah peke yake muumbaji, aje bila baba bila mama na kamleta Adam, aje bila ya mama kamleta Hawa kutokana na ubavu wa nini? Wa Adam. Aje bila baba basi na mama tu, kaja Isa. Waje kutokana na baba na mama. Hizi four possibilities, aina nne tu ambazo ndio inayomkinika kwa mtu kuja duniani kwa njia hizi. Ziko njia nyingine jinsi tusije bwana mke wangu amejifungua kwa bila vipi, au mwanamke tukajifungua hivi bila wenyewe kama Isa kaja, astaghfirullah. Hakuna yeyote anaweza kusema wala hakubali, kateni kichwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwenye uwezo huo. Mwezo huo anatamba mwenyewe peke yake Mola Subhanahu wa Ta'ala anaweza kufanya, na kuna anaweza kusema kitu. Na mimi akaambia wewe nenda mbele ya ahli yako, wala usiogope Bi Maryam, mbebe mtoto wako, akikuuliza funga mdomo wako usiseme kitu chochote, mwachie mwenyewe atajitetea, atakutetea na wewe. Alofika Maryam, umetoka naye wapi? Ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghia, ya babako hajawa mtu mwovu wala mamako hajawa hasharat wala ni mzinifu. Akaambia fa asharat ilayhi, kaonesha tu kidole, mimi sisemi kitu. Kaonyesha kidole, jitetee na unitetee mimi mamako. Haya sema. Akasema pale pale, qala ni inni abdullah. Mtoto mchanga ndo kwanza kazaliwa, Mwenyezi Mungu kamjalia aweze kusema kwa kumtetea mamake, inni abdullah. Na nini maana yake inni abdullah? Hakika mimi ni mja wa Allah, mimi ni abdu wa Allah.
Maanake nini? Asije yeyote baada ya kuzaliwa mimi mpaka kiamu saa akasema mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtumwa wa Mungu, sio ibnullah. Kwa hivyo ni jambo alilosema la mwanzo, msimtuhumu mamangu, inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan haythuma kuntu awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya ila akhir ayat, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Wakasema hapo. Kwa hivyo akamtetea mamake. Kwa hivyo ukitazama Mwenyezi Mungu ameumba viumbe kwa namna apendavyo mwenyewe, lakini kawacha sababu ya kila moja kwamba mke na mume ndio walete watoto. Na hapo hapo akasema pia katika wanaoana naweza nikajalia watasa, na wanaoana nikaacha wanaume watupu wanazaa midume mitupu na wengine mijike mitupu, wengine hawa na hawa. Wa yahabu liman yashau inatha, anampa ampendaye watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anawapa anawataka watoto wa kiume tupu. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au huwachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike. Wayaj'alu, na anamjalia man yashau, yule anayemtaka mwenye Allah anamjalia aqima, tasa, asiweze kuzaa. Zote imekwisha hapo. Anajalia watoto midume mitupu, mijike mitupu, anawachanganyia watoto wengine wanaume watoto wa kike, anamjalia mwanamke tasa, hawezi kuzaa. Hii ni kutokana kwa Mwenyezi Mungu, hiba min Allah. Ni nini? Kipawa kutoka kwa Allah, hiba, anakutunzeni Allah. Kwa hivyo sio kwamba mtu hodari tunatazama midume mitupu na wewe umefanya nini? Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa. Hata wanaona haya, mimi kazi yangu kuzaa watoto wa kike, tunaona haya nini? Mwenyezi Mungu ndiye anakutaka, ndio mtihani umepewa, au sio? Ikiwa mtihani, wengine wanaona neema, nategemea mtu akili zake. Kwa hivyo hiba min Allah. Huyu ana watoto 6 7, huyu ana watoto mmoja tu wawili, huyu hana mtoto, huyu kakaa miaka 15 hajapata mtoto, kapata utu uzimani. Hayo yote Mwenyezi Mungu anafanya. Na Nabii Ibrahim hajaacha kuomba, kaomba kaomba kaomba, si mtume, na anaomba kila siku, kawachiwa mpaka utu uzimani, ambaye anakuletea Ismail, na baada ya miaka 13 14 nakuletea Ishaq. Na huko anasema alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a. Alhamdulillah, anamshukuru Mwenyezi Mungu alladhi wahaba, hiba, aliyenitunza na kunipa zawadi ala al-kibari, juu ya utu uzima wangu. Sababu za kuzaa sina mimi, mtu mzima, mke wangu tasa. Sikasema alipokuja malaika kumbashiria kwamba utazaa wewe bibi Hajar, bibi nani Sara, na unamwita mtoto Ishaq, akajipiga fasakat wajha, anajipiga makofi huko anasema aalidu wa ana ajuza wa hadha ba'li shaykha, nitazaa na mimi kizee kabisa na hili dume langu mume wangu kisha kwa mtu mzima si wa kuzaa. Kaambia ndio, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Mwenyezi Mungu anapotaka kitu anafanya anavyotaka. Kwa hivyo ukitazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja sio katika aina ya kuja bila baba na mama, au katika aina ya kuja kutokana na baba kama Hawa, au kuja kuzaliwa peke yake bila baba. Hiyo si miujiza Mwenyezi Mungu, haileti sababu yoyote kwamba yule kuboreshwa kwamba kuwa kama mtoto wa Mungu au nini. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja na baba na mama, bali mtihani mkubwa ulikuwa kwamba kazaliwa na babake ishafariki, kafa, na yeye yuko katika batni ummihi, katika tumbo la mamake, kazaliwa hajamuona babake. Kama anavyosema Sheikh Kishki wa Misri, anasema amezaliwa bila baba, likai la yaqula abi abi, bali yaqula rabbi rabbi, moja kwa moja aseme rabbi rabbi bas, sio baba baba, rabbi rabbi, mola wangu mola wangu. Subhanallah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia msije mkanitukuza, msije mkanitukuza kama alivyotukuza Nasara Isa alayhi salam, mpaka akamwita mtoto wa Mungu, wakasema inna Allah thalithu thalatha. Mwenyezi Mungu akasema wala taqulu thalatha intahu, msije mkasema watatu, stop, nyamazeni. Inma ilahukum ilahu wahid, bas mmoja tu mola wenu. Kwa hivyo dini yetu ya Kiislamu ni neema kubwa, hidayah ilikuwepo kwamba sote tunamwabudu Mungu mmoja, Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna chochote kilichoumbwa isipokuwa kinamtakasa na kumtukuza Allah kwa kumhimidi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna chochote ila kinamsabihi Mwenyezi Mungu, kinamtukuza. Wanyama wanajua kumtukuza, miti inajua kumtukuza, vitu visiokuwa na uhai, ikiwa mawe, ikiwa mchanga, ikiwa bahari, ikiwa chochote vinamtukuza, upepo, vyote vinamtakasa. Walakin la tafqahuna tasbihahum, nyinyi hamwezi kufahamu namna gani vinavyomsabihi Mwenyezi Mungu. Hamfahamu mwenyewe Mwenyezi Mungu kamwambia kila moja namna yake kumsabihi. Usije ukasikia radi na nguruma ukasema naona radi inamsabihi Mwenyezi Mungu. Yaani wewe radi unaisikia katika mwaka mara ngapi? Eh? Tuseme mara 20, mara 100, mara 50. Yaani mwaka mzima radi inamsabihi mara 100 hata mara 50. Eh? Na wakati wote inamsabihi. Kwa hivyo kulia kwa radi, wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaika min khifatihi. Aya katika surati Ra'd, sio? Wayusabbihu ar-ra'd, inamsabihu radi, lakini sio kwa ile sauti unayosikia, kwa sababu sauti unayosikia ni mara kidogo tu, na wewe itakuwa wewe unasabih kuliko radi kwa muda. Subhanallah, subhanallah. Kila kimoja kinamsabihi namna yake. Ngurumo sio tasbihi, inaweza kuwa tasbihi, inaweza kuwa sio hiyo, lakini hatuwezi kusema kwamba mlio wa radi ndio maana yake inamsabihi wakati ule, na wakati unapokuwa haili radi haimsabihi, haiwezi kuwa. Miti, wanyama, kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu, na sisi tu basi ndio tunamsujudia kidogo, tunamsabihi kidogo. Binadamu kapewa akili, kapewa kufahamu mambo na kapewa kutukuzwa katika dunia, lakini kawa kazi yake kufanya fasad wa kharab, ufisadi na uharibifu tu katika ardhi. Aliposema malaika kwamba alipoambiwa Mwenyezi Mungu ni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kuweka moja wa kuiendesha hii ardhi. Malaika wamwambia, qala nini malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wataka kuumba atakayefanya ufisadi na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sisi tunakutakasa na tunakutukuza. Kasema qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua ninachokifanya. Akamuumba binadamu akamleta, na huyu kaja baada ya miaka baada ya miaka, huenda ikawa hata mamilioni kwa mamilioni ya miaka baada ya kuumbwa kila kitu. Yeye kaja mwisho, mheshimiwa kaja mwisho kwa ajili ya kustarehe na kila kitu musakhar min ajli insan, kila kitu kimepewa amri kimhudumie binadamu. Wasakhara lakum shamsa wal qamara, wasakhara lakum nini, kila kitu. Ukisoma Nabii Ibrahim, sura Ibrahim, utaona Mwenyezi Mungu anatuambia amemfanyia imtii binadamu usiku na mchana na bahari na jua na mwezi na kila kitu, sio? Waatahu min kull, na amempa binadamu kila kitu. Waatakum min kull, amekupeni kila kitu. Ma saltumuhu, ni hajamuomba Mwenyezi Mungu amekupeni. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, hisabuni neema Mwenyezi Mungu, unaweza kudhibiti na kuzijua hesabu yake abadan. Kwa hivyo Allah ametuumba, akatuumba maumbile ambayo tunaweza kuiona haki mbele yetu. Ingoje tu haki ifike, unajua hii ndio, huu ndio ukweli. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza watu kwamba hii ni sanamu la tadhuru wala tanfa, haidhuru wala haileti manufaa yote. Na Mwenyezi Mungu amemtengeneza mtume wake na mapema mpaka akajulikana katika maisha ya wale waliokuwa wakiishi naye kwamba huyu sadiq, huyu al-amin. As-sidq wal amana, sifa mbili za ukweli na uaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa kwa itirafu na kukubali wenyewe na kukiri wenyewe watu walikuwa wakiishi naye. Hadha sadiq qad ata, hadha al-amin, as-sadiq al-amin. Watu hawamwiti Muhammad, jina limesahauliwa, sadiq al-amin, as-sadiq al-amin. Hebu niambie, Mwenyezi Mungu kupanga yote haya kwa kungojeani, bila shaka, ili nitapomleta akasema kwamba mimi ni mtume, hakuna atakayemwambia wewe muongo, ili hakuna atakayesema wewe ni muongo. Na hii haya maneno yanaingia akilini. Alipokuja akaambiwa sasa inuka waambie. Akasimama katika jabali ya Safa akaambia, je, nikikwambieni kama kuna Kuna jeshi la mafarasi wataka kuja kuhujumu hapa, mtanisadiki? Wote walijibu naam, tutakusadiki, hatujakusikia hata siku moja ukisema uongo. Majarabnaka kadhiba, hata siku moja kujaribu kukuuliza jambo lile ukasema uongo, abadan. Siku zote nasema kweli, anta sadiq al-amin. Nikwambia kama kuna jeshi hapo katika jabali wanataka kuja time tu waje ku attack, mtanisadiki? Akuntu musaddiqi, mtanisadiki? Ambia naam, hatujakusikia hata siku moja usema uongo. Ala, nimetarifu wenyewe, asikizeni bomu linakuja sasa. Inni Abdullah, mimi ni abdu wa Mwenyezi Mungu na amenituma kwenu kwamba mumwabudu yeye Mungu mmoja, yeye ndo aliumba kila kitu. Wacheni kuabudu masanamu, masanamu yasodhuru wala yenye manufaa yote mnayotengeneza kwa mikono yenu. Tumieni akili zenu, Mwenyezi Mungu amekuumbeni kwa yeye. Haya yote anayoeleza yanaingia akilini, lakini pumbao zao na matamanio yao na starehe zao zimewafanya wapinge. Mtu wa mwanzo alipinga Abu Lahab, ami yake mwenyewe akaambia tabban laka alihadha jamaatana, uangamie wewe kijana. Kijana mtoto kakake, mtoto ndugu yake, lakini anaambia tabban, ni tabban maangamizi. Alihadha jamaatana, kwa ajili ya kutuambia wewe mtume, wewe sijui nini, tumwabudu Mungu mmoja, tuache masanamu. Alihadha jamaatana, walikusanya kwa jambo hili pale pale, kashuka chuma, tabbat yada abi lahab wa tab, iangamie mikono ya Abi Lahab na ameangamia na yeye. Ma aghna anhu maluhu wama kasab, hakumsaidii chochote ya mali yake na aliyochuma vyote. Sasa naran, atauingia moto dhata lahab, mwenye kuwaka sana, mwako mkubwa wamraatu, na mkewe ndo anamsaidia katika kuchochea katika ukafiri. Hammalat dhabir, atakayebeba kuni za motoni. Fi jidiha, katika shingo yake kuna habl, kamba min masad, kutoka motoni huko. Sasa hapa yule kwa ukweli huu Mwenyezi Mungu amemwangamiza miaka 15 kabla hajafa, kashaangamia, kwa sababu hakuna siku moja alitaka kuthibitisha kwamba Muhammad Mungu. Tazama, sasa akasema mimi nitaangamia, nitaingia motoni. Haya, mimi nasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna thubutu. Hajasema mpaka kufa kwake. Na hii moja katika dalili ya kwamba alosema Muhammad kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maneno ya Allah. Uliposhuka tabat yada Abi Lahab, alikuwa na fursa ya miaka 15, mbona hajasema ashhadu an la ilaha illallah? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anachokisema ni haki na mwenye kujua kila kitu. Kwa hivyo anapopewa utume na kuwa ni binadamu, hakuna cha kumfanya mtume kuwa na sehemu ya uungu au sifa za kiungu, kwa sababu alipiga kelele sana mtume sasa kwamba msije mkanitukuza mpaka mkanifikisha cheo hicho, kama kwamba ni Nabii Isa alipotukuzwa. Na kadhalika Mwenyezi Mungu kaleta akasema, innama ana basharun mithlukum, qul innama ana basharun mithlukum, sema kwamba mimi ni binadamu mfano wenu. Tofauti baina yangu mimi na nyinyi, basi yuha ilayya, mnashushiwa wahi basi. Lakini je, tofauti ndogo hiyo? Bashar kama nyinyi bashar, mimi binadamu na nyinyi binadamu, basi mimi nashushiwa wahi. Heshima yote ya kumtukuza Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wahi unamteremkia, maneno ya Allah yanamteremkia. Kwa hivyo anayo bashariyatuhu, anaumwa kama mnavyoumwa, bali zaidi anateseka kama mnavyoteseka, anaumia kama mnavyoumia, lakini juu yote haya ana imani ya hali ya juu kabisa. Inma ana basharun mithlukum wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qabli rusul, hajawa Muhammad isipokuwa ni mtume tu, na imepita mitume kama yeye. Afaimata au qutila inqalabtum ala aqabikum, yeye akifa, yani subirini, atakuja siku atakufa, au akiuliwa mtageuka mrudi mwache dini. Na kweli alipokuja akafa, watu wameingia wazimu, kisha Muhammad kafa, Umar Khattab atoka na panga, nimsikie mtu aseme kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Kila mmoja anaogopa kimya. Abubakar Siddiq enda kataakad kweli, huyo akahakikisha kweli kafa. Akasema, kambusu pale, uzuri wako mkubwa ukiwa hai na ukiwa umekufa ya Rasulullah. Akaenda akatangaza kumzuia Umar Khattab asije akakata watu vichwa. Akaambia sikilizeni jamaa, akakusanya watu akasema, man kana ya'budu Allah, man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammadan qad mat, anayemwabudu Muhammad basi Muhammad ishakufa. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah al-hayy daim la yamut, kana mwabudu Allah basi Allah yuko hai daima wala hafi. Akasoma hii aya, wa Muhammadu illa rasul.
Wama Muhammadun ila rasul, si Muhammad si chochote ila mtume tu, lakini binadamu kama sisi. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wameshakuja mitume chungu zima kabla yake. Afaimata au kuta, basi itapokuja siku akafa au akauliwa, inqalabtum ala aqabikum, mtageuka muondoke mwache dini. La. Umar Khattab akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wallahi kama hii aya ndo kwanza naisikia katika maisha yangu. Subhanallah. Kwa hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa darasa yetu ya leo ni kueleza kwamba tofauti baina uungu na ubinadamu, na tofauti baina ubinadamu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubinadamu wa watu wote ulimwengu mzima mpaka kiyama saa. Yule Mwarabu hajakosea alisema Muhammadun bashar walaysa kalbashar. Kasema nini? Muhammadun bashar walaysa kalbashar bal huwa yaqutatun wannasu kalhajar. Allahu akbar. Muhammadun bashar, Muhammad ni binadamu, walaysa kalbashar, walakini si kama binadamu wengine, bal yeye, bal huwa yaquta, yeye kama yaqut, wanasu kalhajar, na watu kama mawe tu. Watu wote mawe matupu, ukimwekea urundi wa mawe hapa shilingi 2 hakupi, na yakut kidushi kama itambua milioni dola. Sasa hapo anafananisha na utukufu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kwa maana utaona sura namna gani Mwenyezi Mungu anavyomtukuza Muhammad, na ni lengo langu kila siku za mbele kuchukua baadhi ya aya zile sifa za Mwenyezi Mungu za Mtume Muhammad alizopewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwanza inatosha kama mtu anataka asome surat al-Hujurat, atizame namna gani tarbiyatullah lisahaba, namna gani Allah anavyowalea masahaba kwa maelekezo ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, aya 6, ya ayyuhalladhina amanu, enyi walioamini, enyi mlipokuwa mbele ya Mtume sasa, msitangulize lenu, msikae mkatoa sauti mbele yake, msifanye fanya hivi, msije mkaleta maneno kuyapinga maneno yake, maneno chungu zima. Fala wa rabbika, fala wa rabbika la yu'minun, hawatuamini hata yuhakimuka fima shajara bainahum. Wallahi ziko aya chungu zima tutasoma baadaye inshallah kidogo kidogo, ili tuone utukufu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, lakini pia tuone binadamu, ubinadamu wa Muhammad, kwa sababu walisema maneno anatunga yeye, haya maneno haya anatunga yeye, wanasema taqawalahu, ameleta aqwali zake mwenyewe, anapachika pachika tu si yake. Waliosema kwamba yeye mchawi, yeye sijui nini, yeye Mungu, maneno yake yeye si ya Mwenyezi Mungu. Akasema Mwenyezi Mungu, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau angejaribu kupachika pachika maneno na kusema maneno yake, baadhi ya maneno, la akhadhna minhu bil yamin, tungelikamata kwa mkono wetu wa kuume, thumma qata'na minhu alwatin, ndio maana sio hivi, kisha tungelimkata mshipa wake wa kupita hewa akaondoka duniani. Maneno haya sio kwamba nawaambia Muhammad, lakini wanaambia wale wanaomsingizia kama akasema maneno yake, ambia la, maneno yangu madhubuti hayachanganywi na maneno yote mengine. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumeshusha dhikra na tutahifadhi. Natosha, bihadha naktafi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.